Na tukielekea kaunti ya Nandi, siku chache baada ya watu watatu kufariki na wengine sita kujeruhiwa kutokana na kulipuliwa kwa baruti ndani ya mgodi wa Kerebe, kaunti ya Nandi, familia inayodaiwa kuhusika imejitokeza kupinga vikali madai dhidi yao. Familia ya Cheseret inayodaiwa kumiliki ardhi hiyo na kuhusika katika mashambulizi hayo imekana vikali kuwa ilihusika kwenye shambulizi hilo. Aidha, wanadai kwamba wamepewa leseni na Wizara ya Madini kuanza kuchimba mgodi huo. Utata hata hivyo ungalipo, kwani kampuni ya Kerebe inasema ina leseni ya kuchimba mgodi huo kwa miaka 24. Eneo hilo limetambulika sana kwa madini aina ya dhahabu, lakini sasa huenda mradi huo ukakatizwa na mgogoro unaotokota baina ya kampuni ya Kerebe na wengine wanaodaiwa kuwa wachimba migodi haramu.
Yaliyotendeka hayatuhusu sisi kama familia, kwa sababu sisi hatujaanza mambo ya kuchimba migodi. Sisi tuko tunajitayarisha kuanza kuchimba migodi kwa sababu tumepewa leseni na Wizara ya Madini, na leseni hiyo inaturuhusu kufanya uchimbaji migodi kwa mipaka yetu ya shamba. Yale mengine ambayo tunasikia kwamba sisi ni wachimba migodi bandia, tunakataa na tunashtumu, kwa sababu sisi tumeruhusiwa kisheria na tulipewa leseni yetu mwezi wa pili mwaka wa 2022. Na ningependa kusema kwamba yale maneno ambayo yanazungumziwa na wa viongozi wale ama wenye wanaongoza kampuni hiyo ya Karebe ni mambo ambayo sio ya kweli. Wamependa kudanganya. Hata leseni yao ambayo wamechukua ati wanasema ni ya miaka 25 ilichukuliwa kinyume cha sheria. Tunajua kwamba serikali hiyo iliyopita ilipeana leseni kinyume cha sheria kwa sababu sheria ya madini ya 2016 inasema kabla haujachukua leseni lazima utimize masharti yanayotakikana. Kwanza kabisa lazima upewe ruhusa na mwenye shamba. Na tunataka kuuliza Karebe wamepewa ruhusa na nani kuchimba migodi kwa shamba ya nani? Familia ya Cheseret Arap Korir haijahusika kwa vyovyote vile na mambo ambayo yalitendeka.